Say good morning, guys. Good morning. Morning. How have you been? Sisi tumekuwa poa. A lot was happening behind the scene and wow. I am really trying to suppress the procrastination thing kwa sababu I had so many uncompleted tasks that I began. One of them, yes, it be. One of the project is mending the clothes zenye zilikuwa zimeraruka, zenye ninafaa ku upcycle. Yes, so I'm just going to show you some of the things that nimekuwa nikifanya. So another project ni hii, unaona hii? Hii ni ile painting nawaambia nataka kuweka huko kwa ukuta. I'm still not sure what nataka kuweka, like to paint on it or to write. I am also thinking something like ile ya hope, faith, believe, hiyo kuandika majina. I'm also thinking of just having an abstract thing somewhere. Yeah, but first of all, yeah, so let me just show you some of the clothes that I have upcycled. Yeah, so to begin with, we're gonna start with this trouser. Hii ni kapalazzo pant. Hii ilikuwa imeraruka. Oi mama, tusianguke. Hapa katikati. Hii ilikuwa ninatengeneza hapa katikati. Yeah, so tumemove juu kwa sababu ya haka kamrembo. So these were very, very long tops. And guess what I made or what I did? I transformed them into a bodysuit. Yeah, so hii this was a, I don't know kama niko na picha za kitambo vile zilikuwa zinakaa. So I have bodysuit number 1. This was my favorite actually. Ona venye inakaa hii top. Na sikuwa ninaivaa kwa sababu haikuwa inakaa poa. So I have this is like hii itapita hapa juu. Si unajuanga zile tunapitanga hivi. And then he was very long, lakini sasa hii nikaimake akakuwa ka like aka crop top yenye iko hivyo. Yeah, so the last thing that I upcycled ama nilimend, hii ilikuwa a very long dress. And I loved this when I was pregnant kwa sababu ilikuwa na room kubwa sana, but now nimeifanya ikakuwa kimono. And then the next project that, you know, actually nilikuwa nimeanza hapa ya kupika butternut chapatis, and yesterday behind the camera again, because sometimes kurecord inakuanga na kinda ka pressure, so I did so. Unaona venye ni yellow, unaona venye inararuka vizuri. Yeah. In my life hizi ndio chapati zenye nimepika zikakuwa hivi this fluffy. Yes, so that was project number, ile ya painting ni number 1, nguo number 2, alafu chapati number 3. Actually, I'm going to show you those two clips of mimi nikianza those project. Like there was this night yenye nilikuwa sasa ninaeka canvas on the frame. This is the clip of Maya na mama yake wakitengeneza hiyo frame. Now you have seen ninakuanga na tu project twingi twingi twenye tuna run. So the chapati one, I was like, last week Thursday nilienda mall nikakula chapati yao, and I was like, wow, butternut chapati, I think this is so yummy and so like nutritious. Nikajiambia mimi ninakuanga ule msee mwenyewe, when I see something nipende, I'm like, I can do that, I can do that. And that is also toxic, by the way. Sometimes unaweza ji overstretch. Sawa. So najiambia I can do, I can do, I can do. Ever since that Thursday, nilizitengeneza jana on Wednesday. You know? So, but zilitokea poa. The good thing, I was so patient. Yeah. And my baby also loved them.
Yeah, we are eating. Hata mi nimezipenda, by the way. Yeah, so that's it. That's kind of like a toxic habit that I have. Unaona hata wakati ninashona, sometimes I'm like, I see a very nice design on the internet and I'm like, "I think I can make that. I think I can do that." Until ni realize, wow, it needs so much technique, measuring and the likes. But the good thing, also the positive side about that trait of unaweza fanya kila kitu is you keep things on the move. Things are always moving. Hii wiki nilijiambia nitamaliza each and every project yenye niko nayo. If you have that trait kama mimi, unaona kitu unajiambia utafanya, try and maximize that trait. Of course, for it to work for you, not to work against you, because unaweza kuwa na so many things zenye zita collide. Like, over the weekends, nyumba yangu inakaanga kitu ingine, and then on Monday, if siko like in the right mind, I can be overwhelmed by so many things that I'm supposed to do. Like on Monday, nilikuwa na nguo nilikuwa ninafaa kufua, my own clothes. Let me show you the laundry. Hizo zote ni nguo zangu. Unaona, and then I have another load ya nguo za Maya. Hizi zangu nilizifua mara mbili. And then sasa leo on Thursday I want kufua nguo za Maya. Bado najua nitazianika mara mbili. The light ones and then the heavy, heavy ones. So when nikikuwa na kitu kaa hiyo, naona like I'm not overwhelmed. And then I washed the house, like the whole house, and then I vacuumed. So the only thing yenye ilikuwa imebaki sasa ni kuosha the loos, the bathrooms. And I don't know if I'm gonna do that today because I try not to overwhelm myself with so many things kwa siku moja, kwa sababu mimi ni wale watu wenye kutoka kitambo, the things that you do ndo zilikuwa zinafanya people to validate your presence or wewe ni msee hardworking. Sijui kama unaniget. Mimi nilikuwanga nafanya job mingi so that nitambulike, like nipate hiyo attention. So even when I got married, my husband was like, "Guy, si hata ukae chini or pumzika, kwa sababu you do a lot in the house." I wash the house, as in my body always tells me to be on the move. And hiyo nikakuja kujua is because kitambo sikuwa ninaonekana, I just wanted to do something so that nionekane, like. So these days, it was something that yenye ilikuwa inanipush sana, and my husband was like so much worried, and until I came to realize, wow, now I have the attention that I was looking for, I was seeking. And I don't have to do all those things ndio mimi nitambulikane or nionekane I am worth. So these days, if I don't feel like doing anything, I will just be sitting on the couch. As long as my baby is fed, as long as my husband is fed, they are happy, the house is manageable, like, iko safi, unaelewa? Like, I'm not going to wash my house every day. It's not a clinic, you know. I'm not going to wash Maya's clothes every day. Yeah? Sometimes even I wash them once in 2 weeks. Once in 2 weeks. You know? Yeah, another thing, dishes, si ati ni lazima nioshe nikienda kulala. You know, kitambo, guy, I'm telling you people, kitambo ulikuwa unajulikana you are hardworking, but unaoshanga nyumba, vyombo usiku ukienda kulala, sink imeng'ara. Sasa hata hakuna sink, hata sijui naongea mambo ya sink kwa nini. Tubesheni twa vyombo tumeng'ara, tumeinamishwa hivi. Kama unaishi ushago, umeosha vyombo, umeziekelea pale hivyo kwa fasha ine. You understand? Tule tuvitu tulikuwa tunatengeneza na tofito, alafu mnaekelea tu vyombo hapo, zinakaushwa vizuri na jua. And then unafagia compound, unaenda kwa kiugo ya ng'ombe, unakorota.
I don't know if you understand what I mean, eh? So that hiyo ndo ilikuanga the definition of a hardworking girl. But ile ilikuanga tu like ni societal pressure kuonekana tu wewe utakuwa mutumia ngatha. Mutumia ngatha wapi? Kazi tu ni kuchoka, hata usiku when you go to sleep you are trying to cuddle, but you are like, "Oh, it's another thing I'm supposed to do." So it's something that and I'm just so grateful to God that my husband alikuwa amepea my husband that revelation, yeah, you don't have to work all this much for me to validate your presence as a woman. I live according to venye mimi nina feel niko happy. We are fed, we are clean, mtoto ameoga, nimeoga, tumeshiba. Nyumba iko saizi nyumba yangu inakaa geferi. This on Thursday inakaa geferi, like toys za Maya ziko everywhere, and I thank God I bought this thing. I thank God I bought this thing kwa sababu I just every toy naiweka kwa kona, alafu sasa naanza kuchukua moja moja. This is like a lifesaver. Alafu pia kanafagia vizuri. I thought Maya will enjoy, but I'm the one enjoying this thing.